Abantu ba minto mbuya mure. Mbuya mure naende. Muko salama? Pole sana, najua mlikuja mapema, wengine wenu mmechoka. Hatutaongea sana kwa sababu tunataka tuheshimu wananchi na pia tuheshimu kanisa. Niseme ya kwamba nilikuwa nataka kutumana hapa kwa hii function kwa sababu nimekuwa Kisii hata haijamalizika siku 5. Nilikuwa hapa Kisii the other day, 3 days ago. Nilikuwa pale Kitutu Nyaribari Chache, na kabla ya siku hiyo wiki iliyopita nilikuwa pia South Mugirango. Wiki mbili zilizopita nilikuwa Kitutu Chache North. Sasa watu wameanza kulalamika nimekuja Kisii sana. Sijui niwache ama niendelee kukuja. Niendelee kufika hapa. Kwani iko problem? Iko problem? Si wa Kisii na wa Meru ni mtu na ndugu yake. Kweli si kweli? Si ni mtu na ndugu yake? Iko makosa mtu akikuja kwa ndugu yake jameni? Is there a problem? So mimi nimefika hapa na nimefika kwa sababu tungetaka kujiunga na nyinyi kujenga makanisa yetu, kusimama na kanisa. Sisi kama serikali tunaheshimu kanisa kwa sababu kanisa ndio sauti ya jamii, na sisi wale ambao ni viongozi, kabla tukue viongozi, kwanza kabisa sisi ni Wakristo na tungetaka huduma ya kanisa ili tuwe watu wema, ndio tukiondoka duniani hata sisi tupate uzima wa milele. So tuko hapa kwa sababu tunaamini kazi ambayo kanisa inafanya ni kazi nzuri ya kutusaidia sisi zote wananchi, viongozi, tuishi maisha mazuri, tuachane na maovu, tushughulikie taifa letu na tupendane, makabila yote na watu wote tupendane, tuwe kitu kimoja. Na sisi tuko na heshima sana na kanisa. Nimeona juzi kuna watu walikuwa wanataka kutuingiza katika mizozo baina ya serikali na kanisa, na sisi tukakataa kabisa. Tukasema hatungetaka ubishi wowote kati yetu, watu ya serikali ama wanasiasa na kanisa, kwa sababu kwanza sisi ni Wakristo. Sasa tukibishana na kanisa tutaenda kuomba wapi? Tutaenda wapi ili kuhudhuria ibada zetu? Vile vile tukasema ile kazi kanisa inafanya, hiyo kazi malengo yake ni sawa na malengo ya serikali. We have the same objectives. Kanisa inasema tusiibe, tusiharibu sijui nini, tusiingie kwa maovu, tusiwe walevi wa kupindukia, tupendane. The same message ambayo kanisa inasema hata serikali au chiefs wetu na hao watu tumeweka hapa wa usalama ni wa kulinda usalama, kuhakikisha kwamba hakuna ukora, hakuna maovu katika jamii. Kwa hivyo malengo yetu watu ya serikali ni sawa na malengo ya kanisa. We have similar objectives. Ni vile kanisa iko na superior mandate ambayo inatayarisha binadamu kwa maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Unajua hii yetu ya serikali ni ya maisha ya duniani hapa, lakini kanisa wangetaka tuishi maisha mazuri hapa na baadaye. Ni kweli si kweli jameni? Si ni kweli jameni? So we have a lot of respect with the church. Hatungetaka kubishana na kanisa, na sisi tutashirikiana na makanisa kulingana na vile kanisa inataka. Kuna makanisa mengine wanasema hawataki michango. Tutaheshimu hawa ambao wamesema hawataki michango. We have no problem. We cannot force ourselves on something they don't want. Lakini makanisa mengine mengi yametuambia hawana issue, kwa sababu sisi ni Wakristo. Tujumuishe na Wakristo wale wengine, tujenge makanisa, because even us as leaders we are just Christians like everybody else. Pia wale wangetaka tuwasaidie, we will also respect their decision, and that's why we are here today. Na mimi nawashukuru sana makanisa yote ambayo yamewakilishwa hapa, na once more I apologize.
Nilikuwa mbali sana. Mheshimiwa nilikuwa nimemwambia nitumane, lakini amekataa kabisa. I tried, akakataa kabisa, akaniambia hapana. Nikamwambia nimekuwa Kisii juzi, akaniambia haijalishi. Kwani ukikuja Kisii kila siku iko makosa gani? Huyu Miruka, huyu Alpha, mpigie makofi, amekazana sana mpaka nikafika hapa. Nikasema chukua mchango yangu, akaniambia I am not touching your contribution. Either you come, leo ni leo, msema kesho ni Mungu. Kama ukuji leo, wewe mambo yako. Hey. Lakini ni sawa kwa sababu ni ndugu yangu, nikatii amri. Mimi ni mtu ya kutii amri. Ndio naona watu wengine hawanielewi. Unajua mimi nimezaliwa katika nyumba ya mchungaji. Na mimi nimeelewa, nimefunzwa kama mtoto nikikua kuheshimu wale wengine. Unaheshimu watu wakubwa, unaheshimu wale mnatoshana nao, unaheshimu hata wale ni wadogo wako, kwa sababu binadamu wote wanahitaji heshima. So wakati Alpha Miruka amenilazimisha kama ndugu yangu kufika hapa, nimesalimu amri, nikatii, nikakuja hapa. Nimefanya makosa? Si huyu Miruka ni kiongozi mzuri, anakazana watu yake wapate huduma. So Mheshimiwa Alpha, you have succeeded. Thank you very much. Na mimi silalamiki, I'm not complaining. Na hawa wananchi pia, they are saying they are welcoming us here many times. Hata tukitaka kurudi next week, we'll pick another constituency, the other week another constituency, as we also serve the rest of Kenya. Kwa sababu Deputy President si ni rais, si ni Deputy President wa Kenya mzima jameni? Si lazima aonekane kila sehemu na ashikane na viongozi wa kila sehemu ndio tujenge nchi yetu. Nikisaidia rais, that is my job, to make sure every part of the country government is represented and we work with the local leaders to make sure that we support one another as brothers and sisters, citizens of one great country called Kenya. Na mimi kwa sababu nimefika hapa, nitatoa pesa yangu, wale wengine walitoa, lakini wacha tu niseme hivi kwa sababu nimefika hapa, tunang'ang'ana kwa mambo ya cost of living, kwa sababu for the last 2 years wakati Rais Ruto alichaguliwa, cost of living ilikuwa imeenda juu sana. Unga ilikuwa 250 shillings kilo mbili. Tumeipunguza kiasi, tumeng'ang'ana nayo kupitia subsidized fertilizer na programs zingine za serikali, imefika about 150, but we are still struggling. We want it to come down further to 100 shillings or less. Petroli pia, by 2022 petroli ilikuwa 217 shillings a liter. Tumeng'ang'ana naye imefika 174. We are still struggling to bring it further down. Every month kumekuwa na reduction ya petroleum for the last 2 years, 2 shillings, 1 shilling. In total, between 2022 September and now, petrol prices have gone down by 43 shillings cumulatively to the current 174, and we are working hard to bring those prices even lower so that the mwananchi tumpunguzie makali ama uchungu wa gharama ya maisha. Na ndio unaona tuko very focused. We don't want distraction. Hatutaki mambo ya siasa saa hii. Kuna watu wanatuvuta twende kwa campaign saa hii, tumekataa. Na sio ati tunaogopa siasa. Sisi tunapenda siasa, lakini tunajua kila kitu iko na jambo, iko na majira yake. Si siku ya siasa itafika? Ikifika tutanyoroshana siku hiyo. But for now, we are struggling to work on the cost of living. We are struggling to return back the roads program which are stalled because of lack of funds, kwa sababu ya economy. Majani chai kuboresha bei. Tulikuta majani chai kilo moja ikiwa 44, sasa imefika 64. Tunataka isonge ifike 100 kwa kilo. Kahawa, najua hapa hakuna kahawa mingi, lakini nawasihi wa Kisii, tuanze kupanda kahawa, kwa sababu ile kahawa ilikuwa 50 shillings, 60 shillings 2022, sasa imeinuka imefika 120, 130, 140, iko na pesa mzuri. Ile maziwa ambayo tulikuta iko na mashida, tunajaribu kuung'ang'ana nayo ili tuongeze bei ya maziwa.
Kuliko hapo, tunajua tuko na program ya stima ambayo inaendelea hapa Kisii for the entire county. The electricity program is about 2 billion shillings. Ilikuwa 1.6, rais ameongeza by 400 million. The program for Kisii for last mile connectivity ni 2 billion shillings ambayo ita connect an additional 32,000 households with electricity here in Kisii. Na hapa Bamachoge tunajenga masoko. Iko masoko mawili tunajenga hapa. Iko moja inaitwa Ekituki. Inaitwa Ekituki. Ekituki ya hapa iko 50% complete. In the next 3 months hiyo soko itakamilisha, wanabiashara wetu wapate mahali pasafi pa kuuzia bidhaa zao, mahali kuna modern market. Na kuna ingine tunataka kuanza kujenga kule Ogembo, ile soko kubwa Ogembo ya 73 million. Na wapi? Itibo. Munataka ingine hapo? Ile masoko yote mnataka tutajenga. That is our work. Kuna ile tumeanza na ile bado mnataka, ambieni mheshimiwa. Huyu mheshimiwa ni mtu well connected, anajuana na rais, anajuana na waziri, anajuana na PS, anajuana na DP. We will get you the market you require because that is our work as government. Kwa hivyo mimi sitaki kuwachosha sana, nataka niwashukuru vile mumekuja kwa wingi, na sisi tutafanya safari nyingi hapa, sio hapa Kisii peke yake, Kenya nzima, Nyanza, Western, Coast, Central, Northeastern, Rift Valley, kwa sababu hii Kenya yetu lazima tuunganishe tuwe kitu kimoja. Unless nyinyi wa Kisii hamtaki mambo ya umoja. Mngetaka Kenya iwe moja ama mngetaka hii mambo ya ukabila? Si tuwe na nchi moja jameni? Kwanza nyinyi wa Kisii nimewaambia nyinyi ni ndugu zetu. Nyinyi wa Kisii ni watu ya biashara. Na hakuna sehemu ya Kenya haina jamii ya Wakisii. Si muko kila mahali? Kwa hivyo mfanyeni urafiki na jamii zote, kwa sababu watu wetu hapa Kisii, kwa sababu ya biashara zetu, wako kila mahali. Mpaka Amerika, mpaka kule Amerika Wakisii wako huko. Kweli si kweli? Kwa hivyo sisi ni watu ya biashara, watu wa kazi, watu wa kujitafutia. We must work towards uniting Kenya so that even our people who live far away from Kisii land can enjoy staying in harmony with their brothers and sisters wherever they are. Na mimi nikiwa msaidizi wa rais mkuu, hiyo ndio kazi yangu, kukazana kuunganisha Kenya ili nchi yetu iwe na amani, kulingana na mahubiri ambayo kanisa inatuhubiria kila siku ya kwamba sisi zote tumeumbwa na Mungu, hii ni nchi yetu na sisi zote ni ndugu na dada. Kwa hayo mengi, nishukuru wale viongozi wamefika hapa, wameongea na wamechangia kanisa. Na mimi kwa sababu nimeongea vizuri, hakuna haja nichange. Ama namna gani jameni? Ni lazima nichange? Sina bahati nifanye ile ilifanyika na kila mtu. Basi nimesalimu amri, mimi sina shida kukubali maneno. Kama mmesema hivyo nitafanya hivyo saa hii. Na rais alikuwa ametuma speaker, Speaker Wetangula alifika hapa, alikuwa na ujumbe wa rais because I was not very sikuwa najua kama I'll make it kwa sababu safari ilikuwa mrefu na events zilikuwa mingi, but I'm so happy that I've made it and I've found you waiting and in peace. Kwa hivyo kwa hayo mengi, mimi pia wacha nifanye ile kitu, alafu munipatie ruhusa niendelee na songa nikiendelea pande ya Kisumu. So mimi imepatianwa. Wewe mchungaji umepata hiyo pesa? Ama mnataka kujua ni ngapi? Ni 10,000, 20, 30, 100,000, 200,000 haitoshi, na 300,000, 2 million shillings, 2 million shillings. Tuendelee na kazi ya kujenga makanisa jameni. Nyakundi ule treasurer wa UDA, Nyakundi yako kazini, tulimtuma mahali tukiwa na rais, ametumana 200,000. Wapi makofi ya Nyakundi jameni? Tuendelee kusaidiana na kujenga makanisa jameni.
Mimi nataka niachie hapo, na mwisho kabisa niwaambie tuvumiliane, tupendane, tukae kama ndugu na dada, na siasa ama vyama visiwei kututenganisha. We are still one people belonging to one country. Mungetaka nizuru hapa tena? Nirudi hapa Bomachoge Chache? Wacha nione wala nasema nirudi siku ingine. Kumbe mko serious namna hii? Eh? Siko kazi kubwa imebaki hapa. Mnataka masoko zaidi, mnataka mambo ya stima, mnataka empowerment juu ya boda boda. So nitarudi hapa kwa hiyo kazi. Kwa sasa makanisa ambayo yanachangiwa leo, mupokee kwa heshima mchango yangu ambaye nimeleta hapa ya shilingi milioni 2. Asanteni sana, Mungu wa neema awabariki. Thank you very much. Wale wa muuliza pastor, uliza pastor. Unajua hii ni makanisa iko hapa, na kwa kanisa hata ukiwa deputy president ukifika kwa kanisa unakuta wale maaskofu, wale mapastors ndio kusema. Akisema simameni, tunasimama. Akisema tuketi, tunaketi. Akisema tufunge macho, tunafunga macho. Asanteni sana abantu ba Minto, Mungu awabariki sana. Mungu wa neema awalinde, familia zenu zilindwe, biashara zenu zilindwe. Thank you very much and God bless you. Thank you very much.
Asante, asante Mheshimiwa Naibu wa Rais.
Asante.
Nitaomba Mheshimiwa Naibu wa Rais peke yake aweze kusalia kwenye jukwaa. Mheshimiwa Naibu wa Rais peke yake atasalia kwenye